Karibu sana kwenye taarifa zetu za kimichezo. Kubwa ni kuhusiana na Bernard Morrison asaini miaka miwili ndani ya Yanga, tofauti na mkataba ambao alikuwa ni wa kumaliza msimu huu, ambapo Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji huyu wa Yanga, siku ya jana amerejesha mkataba wake kwa mabosi wake ambao ni kampuni ya GSM kupitia kwa mkurugenzi wa uwekezaji Hersi Said, baada ya kumalizana nao mkataba wa muda mrefu alipotoa ndani ya Yanga. Morrison alisaini dili hilo la miaka miwili mwezi Februari kabla ya mechi ya Yanga dhidi ya Simba na hakurudisha mkataba wake kwa mabosi wake. Kwenye mechi hiyo Morrison alifunga bao pekee la ushindi dakika 44 iliyoipa pointi 3 Yanga uwanja wa Taifa. Hali hiyo imekuja kutokana na kuenea tetesi kwamba ameingia kwenye anga za Simba ambao walikuwa wanamuinda saini yake. Nakumbuka kwamba taarifa zilianza kuzagaa katika vyombo mbalimbali hususan mitandao ya kijamii ikimhusisha Bernard Morrison kutakiwa kusajiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kiwango ambacho amekuwa kikionyesha kama kiungo huyo jinsi alivyo matata katika swala zima la uwanjani. Hata hivyo, mkataba ambao alikuwa ameusaini Yanga wa awali ni ulikuwa ni wa kumweka hapo Jangwani kutokana na katika kipindi hichi cha msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara 2019-2020, kwa maana kwamba msimu huu ungeisha, Bernard Morrison alikuwa free kwenda kwenye klabu yoyote ambayo angeitaka kusaini mkataba wote, lakini hivi sasa ameshawahakikishia Yanga amesaini dili la miaka miwili kwa udhamini mkubwa kabisa wa GSM. Unadhani kusaini kwake mkataba huo pataisaidia vipi Yanga kuondokana na mashaka haya ambayo yaliyokuwepo kwa muda mrefu? Tuache komenti yako.